Ujumbe wetu wa jioni ya leo, ikiwa umejiandaa kuandika, unaweza ukaandika ujumbe unaosema kuhurumiana na kupendana kama ndugu. Na neno la msingi ambalo ndilo tutasimama nalo ni Petro wa kwanza, waraka wa kwanza wa Petro sura 3 na mstari wa 8. Andiko letu la msingi ni waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 na mstari wa 8. Takatu wasomaji wote tafurahi tukisoma kwa pamoja. Utaweza kutusomea kwa haraka. Yes, katibu yuko pale, anaweza kutusomea au mwingine. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 mstari wa 8. Fungua Biblia yako. Fungua Biblia yako. Fungua Biblia yako ufike hapo. Alafu unaweza kupigia mstari.
Amina. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 na mstari wake wa 8, Biblia inasema, neno la mwisho ni hili.
Neno la mwisho ni hili, koma.
Muwe na nia moja.
Muwe na nia moja.
Wenye kuhurumiana.
Wenye kuhurumiana.
Wenye kupendana kama ndugu.
Wenye kupendana kama, wekea mstari maandiko hayo, malizia.
Wasikitivu. Wanyenyekevu. Watu wasiolipa baya kwa baya. Au laumu kwa laumu. Bali wenye kubariki. Kwa sababu hayo ndiyo mlioitiwa ili mrithi baraka.
Haleluya. Hayo ndiyo mlioitiwa ili mrithi nini?
Baraka.
Kwa tunaona anachozungumza, neno la mwisho ni hili. Anatoa usia Mtume Petro kama nguzo ya kanisa. Anaongea na kanisa. Anasema watoto wangu, neno la mwisho ni hili. Muwe na nia moja. Mapenzi ya Mungu anatamani sote kama kanisa tuwe na nia moja. Watakatifu waende mbinguni, tuwe na nia moja. Alafu asema wenye kuhurumiana, koma, wenye kupendana kama ndugu. Nikasema ujumbe wangu nasema kuhurumiana na kupendana kama ndugu. Kumbe kanisa tukiwa na moyo wa kuhurumiana sisi kwa sisi, wa kupendana sisi kwa sisi kama ndugu, kutakuwa hakuna magomvi, kutakuwa hakuna matengano, kutakuwa hakuna misiba, kwa sababu wote tunahurumiana kama ndugu. Kama ambavyo unaweza ukamhurumia ndugu wako wa damu, ukasikia kaka yako anaumwa, ukasikia dada yako anaumwa, au mdogo wako ana tatizo fulani, vile ambavyo hauwezi kulala usingizi kwa sababu dada yako, kaka yako, mdogo wako anaumwa, yupo kwenye shida. Ndivyo kanisa la Mungu, wale waenda mbinguni. Naongea na wale watakatifu, naongea na wale waenda mbinguni ambao dini yetu ni moja, ubatizo mmoja, roho moja. Sisi ambao tunasema tunaenda kwa Baba, tunaenda mbinguni. Petro anatoa ujumbe kama usia. Anasema muwe watu wenye kuhurumiana na wenye kupendana kama nini? Kama ndugu. Jina la Bwana libarikiwe. Katika wokovu, moja ya mambo tuliyoitiwa ili kuilishi baraka Ni kuhurumiana na kupendana kama ndugu. Narudia, katika wokovu, moja ya mambo tuliyoitiwa ili kulishi baraka ni kuhurumiana na kupendana kama ndugu. Kwa katika wokovu tulionao, moja ya jambo la muhimu na kubwa tulioitiwa ni sisi kwa sisi kuhurumiana na kupendana kama ndugu, ili tuweze kunini? Kuliishi baraka. Ziko baraka ambazo Mungu ametuahidia. Ndio maana kumbuka Yesu aliwahi kusema, nalikuwa na njaa ukanipa nini? Chakula. Nalikuwa uchi ukafanya nini? Nalikuwa sina viatu kwa nini? Akauliza, Bwana, ni wapi tulipokuona uko uchi? Ni wapi tulipokuona una njaa? Ni wapi tulipokuona una kiu? Afatageuka. Anasema, ukujua mlipowasaidia wadogo wale ulinisaidia mimi. Ulipomhurumia fulani ulinihurumia mimi. Ulipomsaidia fulani kwa sababu hiyo njoo ulishi nini? Bwana asifiwe sana. Unashangaa wapi? Kumbe yoyote anajicho. Maana akasema wiki la vijana kuna mtu alihubiri akasema lazima uwe jicho la Mungu na uwe sikio la nani? Kwamba ikiwa umekaa na jirani yako ukasikia anapiga simu, anampigia mama yake, anasema mama, huku unga umeisha, mwanangu umeisha unga, fanya mambo huko basi, nenda basi atuende kwa kope. Unasikia wewe umesikia. Kwa nini wewe umesikia? Maana yake anajua una ufumbuzi hata kama hujawahi kumuona wala humjui. Kwa sababu tu umesikia kuwa sikio la Mungu. Kwa nini umesikia taarifa hiyo? Kwa nini umeona ulichokiona? Kwa wanasema katika wokovu, moja ya mambo tuliyoitiwa kuilishi baraka ni kuhurumiana na kupendana kama ndugu. Biblia inatuamuru kudumisha upendo kati yetu. Hebu tuangalie Waebrania 13:1. Biblia inatuhimiza, inatuamuru kudumisha upendo katikati yetu. Ni Biblia inatuamuru, inatuhimiza kwamba tudumishe upendo. Hebu fungua Waebrania sura ya 13 na mstari wa kwanza utusomee.
Kitabu cha Waebrania sura ya 13 mstari wa kwanza. Biblia inasema, upendano wa ndugu na udumu.
Sikia. Rudia tena.
Upendano wa ndugu na udumu.
Upendo wa nini?
Wa ndugu.
Ufanye nini?
Udumu.
Kudumu maana yake nini?
Kukaa kwa muda mrefu.
Kukaa kwa muda Sio mimi, inatuamuru.
mrefu.
Ni Biblia inatuamuru mimi na wewe. Mzee anasema upendano wa ndugu ufanye nini? Usio wa siku moja, usio wa siku mbili, usio wa siku tatu. Anasema upendano wa ndugu ufanye nini? Uendelee. Yes, uendelee. Tangu ulipookoka tukiwa hapa lazima tuendeleze upendano wa nini? Kuhurumiana na kupendana kama ndugu. Anasema basi kwa sababu hiyo, kama utakuwa na moyo wa kuhurumiana, wa kupendana kama ndugu, anasema upendo huo uendelee, udumu. Hiyo ndio kusudi la Mungu kwa kanisa lake duniani. Lakini kaangalia kanisa la Tanzania, kanisa la sasa la wenda ambao wanasema tunaenda kwa Baba, tunaenda. Je, upendano wa ndugu ndani ya kanisa unadumu au upo kwa matabaka? Walio nacho na wasio nacho, wasomi na wasiosoma, upo kwa makabila. Anamsaidia kwa sababu ni wa kabila langu, anamsaidia.
Kwa sababu ni wa njia ile, ni wa dhehebu langu. Hata Wapentekosti wanasaidiana kwa madhehebu, wanaulizana madhehebu, wewe ni wa dhehebu gani? Siwezi kukusaidia. Amesema nimeokoka, ninampenda Yesu, nimejaa Roho, lakini hawasaidiani kwa sababu ya madhehebu. Sasa hapa Petro anaongea na watakatifu. Biblia imetuamuru, sio ombi, kwamba huu upendano wa ndugu fanya nini? Ala, ukidumu ndipo anasema wale, Yesu akasema wasiookoka watakapoona upendano wa ndugu na dumu watatambua kwamba sisi tu wanafunzi wake. Hebu tuangalie Yohana 13:35. Kwa wale wasiookoka sasa ndio watajua. Juzi nimesikia vibaya, mchungaji analia kwenye mtandao, tena nimesikia maeneo ya hapa kwetu Kunduchi, sijui kituo kipi huku, kanisa leo jamaa ameenda anavunja kanisa, mchungaji analia, oh, nilifunga, nimelala kanisani nikiomba, nimemlilia Mungu nikiomba, wanavunja kanisa, wameingia mabausa, wamelivunja, wamepiga piga ukuta lote hili liko chini. Nilifikiri ningesikia maaskofu wakuu wanainuka na kusema, wanauliza nani huyo? Wa dini gani huyo? Askofu wake nani? Watu wasesimama. Kanisa la Mungu, upendano huu uko wapi? Unapopata taarifa kuna kanisa, kuna mtoto wa Mungu sehemu fulani anapitia mateso, alafu watu wanafurahi, ndugu yake mwenda mbinguni mwenzie anapitia changamoto, watu wamekaa kimya, wanaulizana madhehebu. Sasa hebu soma Yohana anasemaje? Ni kauli ya Kristo Yesu mwenyewe.
Yohana Mtakatifu sura ya 13 mstari wa 35. Biblia inasema hivyo watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi.
Unasikia? Kwa hiyo utambulisho ni ulokole, ni madini fulani. Siri ya kwamba wewe ni mwanafunzi wa Yesu ni upendo wako kwa ndugu. Amen. Amen. Siri ya utambulisho wa kanisa la waenda mbinguni, anasema mkipendana. Yesu anatoa kauli hii kwa kanisa lake, kama mtapendana, mataifa, watu ambao hawajaokoka watakapotuona jinsi ambavyo tunapendana, ndipo watakapotambua kuwa tu wanafunzi wa Kristo. Haleluya! Tu wanafunzi wa Mungu wa kweli. Ni jukumu la sisi kupendana. Ifikirie mtoto wa Mungu, dana moyo wako. Watu wote tuliookoka, ingawa tuko wengi, katika roho mmoja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja na kunyweshwa roho mmoja, bila kujali kabila, elimu, rangi, umri na utajiri. Sisi sote tuliokoka tulibatizwa kwa ubatizo roho, imani, bila kujali kabila ulilotoka, elimu ulionayo, uwezo ulionao, wote aliyesema nimeokoka, nimejazwa Roho Mtakatifu, hakuna roho wawili, ni roho huyu. Sasa haya matengano ya madhehebu, haya matengano ya dini na ukabila yanatoka wapi kwa Wakristo? Geukie mwenye. Hebu tuangalie Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa 12 na 13. Wakorinto wa kwanza 12, 12, 13.
Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa 12 na wa 13.
Biblia imeandika, maana kama vile mwili ni mmoja nao una viungo vingi, na viungo vyote vya mwili ule navyo ni vingi, ni mwili mmoja, vivyo hivyo na Kristo.
Sikia.
Kwa maana katika roho mmoja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja, kwamba tu Wayahudi au kwamba tu Wayunani, ikiwa tu watumwa au ikiwa tu huru, nasi sote tulinyweshwa roho mmoja.
Sikia. Yes. Wagiriki. Unasikia? Hawa wanasema Wayunani maana yake ni Wagiriki, watu wa mataifa, na Wayahudi, kwa sababu kipindi kile walikuwa dini ambayo ilikuwa inaongozwa walikuwa ni wanasema Wayunani maana yake Wagiriki, watu wa mataifa. Anasema sisi sote tumenyweshwa roho huyu, Wayahudi na hawa Yunani wa mataifa, wote tumenyweshwa roho mmoja, wote tu viungo vya Kristo. Macho, pua, mdomo, masikio, vyote hivi ni viungo vya nani? Vya Kristo, na kila kimoja kina kazi yake katika mwili. Si kama naongea na mtu hapa. Anasema kila mmoja wetu ni kiungo kimoja katika mwili, na viungo vyote katika mwili vina kazi muhimu: masikio, macho, pua, miguu, mikono, vidole na kadhalika. Vyote vina kazi muhimu katika mwili, na tena kila kiungo cha mwili kinachodhaniwa kuwa ni kinyonge zaidi ndicho chahitajiwa zaidi. Ndicho Mungu alichofanya katika mwili. Kwa ndani ya kanisa hapa wote sio macho. Kuna mmoja wetu hapa ni macho ya kanisa. Kuna mmoja wetu hapa ni sikio. Kuna mmoja wetu hapa ni pua. Kuna mmoja ni mdomo. Kuna mmoja ni mikono. Kuna mmoja ni miguu. Haleluya. Anaweza akaona jambo alafu akishaona hawezi kutembea. Yuko mwingine yeye ni mwepesi kufanya. Akiona tu akishikia anaenda kufanya haraka haraka. Amen. Amen. Lakini mwingine akishafanya, mwingine ni mikono. Aha, macho akiona uchafu, yeye anaona uchafu, lakini mwingine ni mikono anachukua, anaenda kufagia uchafu. Kwa viungo vyote vya mwili vinahitajika, vinahitajiana. Kwa lazima tukae ndani ya kanisa tukijua ndani ya kanisa la Kristo sio viungo vyote vile ambavyo tunafikiri ni dhaifu ndivyo vinahitajiwa zaidi. Kama beseni la kufulia nguo linakaa wapi? Mabeseni yanakaa wapi? Ha?
Bafuni.
Bafuni, nje. Huwezi kukuta beseni imekaa wapi?
Sebuleni.
Sebuleni au kabatini. Unaweza kaliweka. Lakini ile inahitajika zaidi kwenye nyumba yako. Heshima ulionayo leo ni kwa sababu kuna beseni lilifua nguo zako. Unaonekana leo maridadi. Ukalichukua ukafua, alafu baada ya kufua kaenda ukaliweka huko. Hata ukiliweka nje waibi, labda hawa jamaa wa makopo. Wakichukua ni wale tu wa makopo, chukua anaenda kuuza, amechukua tu akaongeza idadi ya kwenye mzigo wake. Lakini hawezi kuchukua mtu, beseni liko pale, limeshafuliwa, limefubaa, liko pale nje. Kwa anasema hivi, ukisoma Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa 14 mpaka 24, hayo utayaona, lakini hapo sitaki tusome. Utaona anazungumzia kwa habari ya viungo. Korinto wa kwanza 12 14 hadi 27. Ukisoma hapo utaona baba anasema vile viungo ambavyo vinadhaniwa kwamba ni dhaifu kwenye mwili ndivyo vinahitajika zaidi kuliko vingine, kuliko mdomo. Ndio unasema wewe bila mimi. Nikisema tu nichukie nisile, tuone kama mtaishi. Pua inasema wewe mimi ndo nanusa, uhai wote mimi ni mimi. Au pumzi yako nisivute. Macho anasema wewe bila mimi macho. Masikio anasema hivi hivi. Kila kiungo kinajitaka.
Lakini vile ambavyo ni dhaifu kwenye mwili wako, hata kusema mbele za watu haviwezi ukasema, vinahitajiwa zaidi. Siku vikigoma kufanya kazi, kula, vaa vizuri, uone kama hiyo suruali itakaa. Utachukua hapo upeleke hospitali, kafanyia operation, maana kuna kiungo ambacho ni dhaifu kimekataa kufanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndani ya nyumba ya Mungu, hali kadhalika kwenye kanisa. Amen. Kila mchungaji huwezi kuwa macho mwenyewe, huwezi kuwa jicho mwenyewe, huwezi kuwa mdomo. Ndio maana amegawa huduma tofauti. Kwa yamkini huduma hii fulani wao wana mwelekeo wa uinjilisti, lakini huduma hii fulani wao wana mwelekeo wa utume. Amen. Hii huduma wao wana mwelekeo wa hiki. Kwa kila huduma zimeleta kusaidiana, hakuna sababu ya kugombana, kupigana. Tukijua umuhimu wa mwili wa Kristo ndani ya kanisa la Mungu, tutaona ambavyo hakuna kiungo ambacho kitajiona dhaifu, na utafanya kwa moyo, hautalalamika. Kwanza mimi miguu nimechoka, kila siku natembea mimi mnanikanyagia, mimi nimechoka. Ni kazi yako. Amen. Ni kazi. Mikono haiwezi kuwa miguu, macho haiwezi kuwa miguu. Leo pua ikae mguuni hapo, watu wote hapo tutakaa. Aingie mtu hapa, pua hii iko kwa vidole. Huku ndio kuna mdomo anaongea. Hapa nani mtu atakaa? Miguu hii hiyo hapa kichwani. Au miguu ndio hiyo mikono, mikono ndio hiyo miguu. Tutakaa hapa. Kwa Mungu ameweka utaratibu ndani ya mwili wa Kristo. Tukifahamu hili kwa wamama, tukifahamu hili kwa vijana, tukifahamu hili ndani ya kanisa la Kristo, ndio maana anasema wenye kuhurumiana na kupendana kama ndugu. Tukijua kila kiungo kina kazi maalumu ndani ya mwili wa Kristo, hatutachekana. Yesu tusaidie. Ilivyo ni kwamba hakuna faraka au matengano katika viungo vya mwili. Kiungo kimoja kikiumia, viungo vyote huumia. Kiungo kimoja kikitukuzwa, viungo vyote fanya nini? Ufurahi pamoja nacho. Ndivyo itupasavyo kuwa watu wote tuliookoka katika mwili wa nini? Wa Kristo. Ukisoma hiyo ni bado nimekuambia Wakorintho wa pili 14:16, anasema kiungo kimoja cha mwili kikiumia, vyote hufanya nini?
Kuumia,
Kiungo kimoja cha mwili kikiheshimiwa, vyote nini?
kuheshimiwa.
Uheshimiwa. Yaani kama kimoja kimeumia, wote tumeumia pamoja nacho. Kimoja kikiheshimiwa, wote tumeheshimiwa pamoja nacho. Leo wivu utatoka wapi? Lakini kwa nini watu leo viungo havina faraka? Ndio maana hukumu itakuwa kubwa na mwili wako wenyewe kuna viungo ambavyo vingine wala kikitukuzwa. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nisome Wakorintho wa pili 25 na 27. Some tu hiyo 25 na 27. Wakorintho wa pili, wa kwanza, sorry, wa kwanza 12 25 na 27.
Wakorintho wa kwanza sura ya 12 25 mpaka 27. Ili kusiwe na faraka katika mwili, bali viungo vitunzane, kila kiungo na mwenziwe. Na kiungo kimoja kikiumia, viungo vyote huumia nacho. Na kiungo kimoja kikitunzwa, viungo vyote hufurahi pamoja nacho. Basi ninyi mmekuwa mwili wa Kristo, na viungo kila kimoja peke yake.
Sikawa naongea na mtu hapa. Hebu rudia tena. Taratibu, sikia tuseme.
Wakorintho wa kwanza sura ya 12 kuanzia mstari wa 25.
Sikia. Ndiyo.
Ili kusiwe na faraka Na faraka.
Ili kusiwe na nini? Faraka maana yake na ugomvi, kusiwe na magomvi. Mungu amefanyeje?
Bali viungo vitunzane.
Bali viungo vitunzane. Ndio maana mkono haujawahi kuchoka kupiga mswaki. Unachukua mkono, unaona unakitunza Kinywa chake.
Kinywa.
Pa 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 pa. Huyu hapa amepata shida. Si ndio? Huyu mkono aseme na wewe shida, wewe jifanye mwenye. Safi. Anachukua macho. Yaani kazi yake unataka kiungo kimoja kifurahi. Amen. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Kazi ya mikono imepewa kuhakikisha viungo hivi vinatunzana. Anasema viungo vitunzane. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe umeshida, nimepiga na leo leo. Jamaa wewe, we jamaa wewe. Nisaidie. Ambia wewe umezidi bwana. Nimepiga jana leo nikupiga mistaki. Mbona hujawahi kuchoka kutunza meno yako? Dawa ikiisha unanunua tena. Ikiisha unanunua tena. Unanunua mafuta ili sura yako ikae vizuri. Si ndio? Amen. Unachukua nguo unapasi uvae mwili ukae vizuri. Wala hauna shida, maana ni kazi yake. Hauwezi kuwa mguu shika pasi. Mguu na kazi, macho yameona pasi. Umeona? Macho yameona pasi. Miguu inasema nenda basi pale. Miguu inasema hata mimi niende. Wewe huwezi kwenda, wewe unaweza kuona. Amen. Unaenda pale. Ukifika mikono inasema chukua basi. Mikono inachukua. Amen. Kwa kila kiungo, ufahamu, akili, vyote vinaenda vinatunzana. Anasema vitunzane, na kiungo kimoja kikutukuzwa, viungo vyote utukuzwa pamoja nacho. Kimoja kikiumia, vyote huumia pamoja navyo. Ndivyo inavyokuwa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Watoto wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Tukilifahamu hili, tukilijua hili, tukiliishi hili, ukijielewa ndani ya kanisa wewe ni kiungo gani, hautasema mimi nimetoa sana bana, mimi nimeomba sana bana, mimi nimehubiri sana bana, mimi siwezi. Na wewe uhubiri? Hapana. Kama umepewa kufundisha, fundisha kwa moyo wote. Kama umepewa kuimba, imba kwa moyo wote. Umepewa kufagia, fagia kwa moyo wote. Umepewa kukaribisha wageni, karibisha kwa moyo wote. Umepewa kutoa, toa kwa moyo wote. Kila mmoja ameletwa hapa kwa kusudi.
Amen.
Kidole kikikatwa na kisu, viungo vyote huumia na kuchukua hatua. Amen. Amen. Bahati mbaya unakata nyanya, mara fya kidole kitatupa pale, vyote vitaachwa, damu inatoka, akili, mwili unasisimuka, na kila kidogo kinafanya kazi. Tafuta kitambaa, macho tafuta, inaangalia kitambaa iko wapi, kichwa, mdomo unasema kitambaa iko wapi, niletee kitambaa. Yaani kila kitu vyote vinaanza. Hata kama ulikuwa unapika nyama utaacha iungue, maana kuna kiungo kimeingia shida, vyote vinaacha kazi, vinatafuta kutibu. Haleluya! Yaani unasikia maumivu haraka kwenye ubongo, pa kwenye mguu ndani, unasikia mguu, kila kitu kinaumia. Hata kama una njaa huwezi kula. Amen. Amen. Hata kama ulikuwa unasinzia huwezi kusinzia. Utatafuta utibu nini? Jeraha. Unapata wapi nguvu? Kiungo ndani ya kanisa umesikia kimeumia, alafu unalala. Unapata wapi nguvu? Kimepata shida, kimepata tatizo, unapata wapi nguvu? Nisikie vibaya jana. Leo nimekaa kwenye gari naangalia, kanisa liko wapi? Nisikie jana kama mfuate kwenye mtandao nilikuwa naangalia Promova, walirusha hilo. Kanisa limevunjwa nalia. Sasa Mungu ningemuona sasa nifanyeje?
Moyo ukifurahi, viungo vyote huonyesha furaha hiyo na kuishiriki. Haleluya. Moyo ukifanya nini? Utashangaa sura. Si unaona huku ndani kumefurahi, hata sura tabasamu. Moyo ukiumia, watu watajua, kwa unauma? Kwani vipi? Kwa vipi? Nyumbani uko sawa sawa? Mzee vipi mama? Uko sawa sawa? Maana yake kuna kitu kifanya nini? Kikiumia, hata unasema ucheke hivi, moyo utaonekana, sura itaonekana, macho, mdomo, hata kutembea kama unarudi nyuma, utakuta hata miondoko haiendi. Maana yake kuna vitu huku moyo umefanya nini? Jina la Bwana libarikiwe. Lakini moyo ukifurahi, utashangaa kila kitu. Nasikia hata akisema, unasikia sura, unaona macho, yaani kila kitu kimefurahi, maana vinafurahi pamoja nacho. Kwa jinsi hiyo hiyo, watu waliookoka tu viungo vya mwili, na inatupasa kuhusiana hivyo. Sisi tuliookoka imetupasa kuhusiana hivyo. Sisi ni viungo vya Kristo. Mtoto wa Mungu, naomba Bwana kufungue macho uone haya. Watu siku ile watakataliwa peupe. Anasema nalikuwa nimeumwa, ukuja kunitazama. Sasa watu watauliza, ni wapi Bwana tulipokuona wewe unaumwa hadi ukutazama? Utafunuliwa TV mwambie iko pale, unaonyeshwa, unasikia simu, unaonyeshwa umepata taarifa, alafu wewe umeipotezea. Asema ondoa. Yesu hatakuwa anazungumza na wapagani, anaongea na kanisa. Ukiweza mwambie usipuuzie mambo. Tumesikia tu juzi hapa, kesho kutwa kuna harusi ya ndugu yetu. Yupo kwenye moto, sema moto. Na mwenzio usipuuzie. Kuna kiungo kipo kwenye hakilali. Boda boda. Sasa chunga nipeleke bahari bisha, alikuta yuko ununio. Kwani vipi? Nimekupitisha. Akili haifanyi kazi. Anahitaji watu waombe, anahitaji watu wamshike mkono, amalize jambo lake nini? Salama. Ndio moyo wa Mungu. Kuna kiungo kinataka kifurahi. Tusitafute huzuni wakati wa furaha. Itafute na wewe kuwa furaha wakati wa furaha, mwenzako anafurahi. Sio wakati ndio yuko na furaha, mtoto wake hapa kafaulu, leo wanangu wamefaulu hapa, afu katikati ya furaha, deni lake. Vipi deni langu lini? Afu mbele za watu. Yaani mtu yuko anafurahi afu wewe unaongea mambo nini? Ya deni. Mtu mchawi nini? Yaani katikati mwenzako ana furaha ya jambo limetokea, alafu wewe unaleta jambo la kuumiza. Yaani katikati ya furaha, watu wapo kwenye furaha, wewe unafanya jambo la kusababisha huzuni. Huyu ni wa upande wa pili, sio wa Mungu tunayemwabudu. Tunataka watu hata kama una jambo la huzuni unalimeza, usubiri furaha nini? Iishe ipite. Wakati watu tumekaa ndipo leta habari zingine za huzuni. Sasa lazima tufurahi na wanaofurahi. Yaani wakati kuwa na furaha, sababisha furaha. Hata wakati mahali pana huzuni unaweza kuleta furaha, isababishe furaha, ifurahi. Haleluya. Mwambie mwenzio, kuwa mtu wa kusababisha furaha. Usiwe chanzo cha kusababisha huzuni kwa watu. Sababisha furaha kwa watu. Umemwona mtu ajana ukampa chakula, sio kusababisha furaha jamani. Amen. Amen. Anafurahi, anamshukuru Mungu, asante. Nilikuwa nilale na njaa leo, Bwana umeniona, moyo wako unachangamka. Mafurani njoo huku, fanya hiki, fanya hiki, nenda kule. Yaani unaona ni umeleta furaha, maana palikuwa pana huzuni, lakini wewe ulipofika ukaachia furaha pwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa Bwana asifiwe. Kanisa Bwana asifiwe. Kanisa Bwana asifiwe.
Kila mmoja inambidi amwangalie na kumjali mwenziwe. Andika pointi hiyo. Kila mtu inabidi amwangalie na kumjali mwenzie. Kila mmoja wetu hapa muangalie mwenzio, angalie familia yake, angalie nyumba yake. Wakati wewe unafurahi, muangalie na uwe chanzo cha kusababisha furaha kwa mwenzako. Kila mmoja inambidi amwangalie na kumjali mwenzake. Kila mmoja. Maana yake nini? Mmoja wetu katika kanisa anapoumia, wote inatupasa kuumia pamoja naye. Mmoja wetu katika kanisa anapoumia, wote kwa umoja wetu inatupasa kuumia pamoja naye. Ndio msingi nimekuwa nikiujenga kwenye madhabahu. Ndio kusudi la moyo wangu, ndio raha ya moyo wangu. Tamani kuona wamama, wa baba, watu wote, mmoja akiumia katika kanisa, wote tunaumia pamoja naye. Mmoja wetu akitukuzwa, imetupasa wote tufurahi pamoja naye. Mmoja wetu akitukuzwa katika kanisa, wote imetupasa kufurahi pamoja naye. Ndugu yetu ametukuzwa, ameheshimiwa. Wote tuliookoka katika kanisa ni viungo vya mwili mmoja. Mmoja wetu katika kanisa anapoteswa na ndugu au wazazi wake, mataifa, kwa ajili ya wokovu wake, inatupasa wote tuteseke pamoja naye kwa kumsaidia. Yuko mmoja wetu ndani ya kanisa anateswa na wazazi wake na mume wake na mke wake na ndugu zake na mataifa, kwa sababu ya Kristo, kwa sababu ya wokovu na Injili, inatupasa wote tumsaidie mtu huyo kimwili, katika mahitaji na kumfariji. Amen. Tumsaidie kimwili, maana kwa mahitaji. Nasikia jamani, nimeibiwa nguo zote. Jamani pole, afu naishia pole. Hapo ndio huwa hahitaji pole. Pole na nini? Kama ni mwanaume chukua shati zako mbili na suruali kampe. Amen. Kama ni mama mwenzio chukua kiatu chako na kanga, huyo kitoa kanga na shangaa. Aliibiwa 5. Watu wa Mungu anaita 15. Alo. Alo. Aliibiwa kanga 5. Kanisa watu wamesikia. Na message imepita. Jamani wa mama, mwenzetu fulani ameibiwa kanga, ameibiwa vitu vyote vya nyumbani, vijiko vitu vimeibiwa. Wanaleta kijiko, wanaleta sahani, wanaleta mbio nikifika mahali watakaona anaingia. Wale majirani waliokuwa wanashangaa, tuone atakoma. Alikuwa anaingia vijiko vyake anajiona. Wakati unashangaa huyu mleta hiki, huyu hiki. Dakika 2 3 4 pamejaa. Hakika hawa ni watu wa nani? Mataifa watajua ni wanafunzi wa Yesu. Haleluya. Hivi ndivyo Kristo anataka. Huyu anapita anaondoka, huyu kaenda kapita, huyu kaenda kapita, yani hivyo ndivyo tunatukuzwa pamoja. Ndio mwili, ndio kanisa, ndio kuletwa pamoja. Sio kukaa tu hapa kwenye viti baadaye tunaondoka. Baada ya kukaa tuulizane, vipi nyumbani huko kwema? Kaambia, mwenzangu naondoka hapa. Ajua Bwana. Ajua Bwana. Nini? Sielewi maana yake nini? Ajua Bwana. Bwana atajitwalia mwana-kondoo mbele kwa mbele. Yamkini mwana-kondoo yuko mfukoni mwako. Amen. Amen. Ingiza mfukoni, mwambie Mungu akubariki. Akasema usimuue Isaka wako, yuko mwana-kondoo amefungwa pale. Haleluya. Wewe kuwa mwana-kondoo katika jina la Yesu. Ili Isaka asiuawe, lazima awepo mwana nini? Mbadala. Mungu akusema tu we acha Ibrahim, acha. Ibrahim alikuwa anashusha kisu. Akasema Ibrahim, acha. Nini mzee? Akasema geuka nyuma, angalia mwana-kondoo yule pale amenona. Akaacha yule akachukua mwana-kondoo. Kazi ya sadaka iliendelea. Halo.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati unamzuia Isaka, mwana kondoo yuko wapi? Yuko Isaka anataka kuchinjwa. Yuko mtu anataka kuacha wokovu, amepitia changamoto kubwa. Wakati unamtia moyo endelea, bado mwachie na mwana kondoo yuko pembeni. Amen. Wakati unamwombea Mungu amtoe huko aliko, unaweza kumsaidia pia. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nilisikia vibaya askofu mmoja, mchungaji mmoja akasema wakati anaanza huduma, askofu akamwambia namba yangu futa. Namba yangu futa. Nikitaka nitakutafuta. Baba huyo. Namba yangu unaenda kwenye utumishi, kuna uchungaji kule Kule kabisa hakuna mtu unaenda kwanza Namba yangu futa. Futa hapo wakati naona, akafuta wakati naona. Nikitaka nitakutafuta mimi namba yako ninayo. Miaka mitatu minne hajui mchungaji anakula nini, anakunywa nini, anasema nini baba na kanisa sehemu fulani. Ndivyo ilivyo kweli hivyo. Wakati mwingine anahitaji maneno ya faraja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninaongea na mtu hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Na pia kufanya maombi ya nguvu kila siku kwa ajili yake. Huyu mtu anapitia changamoto, akishasaidiwa kimwili, pia tunafanya maombi ya nini? Ya nguvu kwa ajili yake, ili Mungu amtoe pale. Wamama mnasikia kuna mama anapitia changamoto, wakati amesaidiwa, hatuwezi kumsaidia bado na maombi juu ya nguvu. Sasa wakati maombi yanaenda na amepata mahali pa kulala na kula, bado na maombi yanaendelea ili aweze kusaidiwa pia katika hali aliyokuwa nayo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa mmoja wetu katika kanisa anapoumwa, inatubidi tumtembelee na kumuona, iwe ni kwake nyumbani au hospitali, na kumfariji. Bwana asifiwe sana. Ukisikia mmoja wetu anaumwa, basi ni jukumu lako kumtembelea, iwe ni nyumbani au hospitali. Na tabia ambayo unashangaa mtu yuko hospitali, kila mmoja yuko busy na mambo yake. Ninakwambia kuna siku utakataliwa kwenye siku ya hukumu. Na alikuwa naumwa hukunijali. Ondoka kwangu wewe mbaya. Kwa sababu wakati mtu kuna changamoto ni wakati ambapo hata shetani yuko hapo anatamani kumvunja moyo. Amen. Kumbe unapoenda kumwangalia mwenye shida, maana yake unamuongezea imani ya kuendelea kumpenda nani? Mungu, bado akata tamaa. Hivi niambia amelala njaa, alafu wewe unatokea pale, mzee wa kanisa, shemasi, mshirika mwenzio, umefika kwa mtumishi ambaye amekata tamaa, hajui afanye nini. Nini umekuja? Mtumishi wa Mungu, ubarikiwe sana. Ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu. Alafu ukafanya jambo, hata kama itaka akae tamaa kwa Mungu, anaongezewa imani. Amen. Mungu yupo jamani. Hakika Mungu yupo. Anaanza kumpenda Mungu, anaenda kumpenda Mungu. Tumaini inaendelea. Wakati ameona watu wote wamemwacha, ni rahisi sana kuanguka. Rahisi sana ukata tamaa, kata muona wapendwa wote, hamna aliyemfuatilia, sio mchungaji, sio mchungaji, sio wazee wa kanisa, sio mashemasi, sio washirika, sio ndugu, sio marafiki, wote wamemwacha. Ndio maana watu wanaamua kunanii. Kwa sababu gani? Wamekota. Lakini sisi haitakiwi hivyo. Natamani wahitaji utafute wakati kusanya fedha hata kwa mwezi mmoja, anaenda tu hospitalini. Wako watu wengine wanahitaji dawa tu, pita ache 5,000 5, hata usiombe. Wengine yani 5,000 5 5 5, umepita hospitalini 5,000 5 5 5 5 5 5 5 5 5, 50,000, watu 10, unaondoka. Amen. Inamsaidia. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Pamoja na kumpa mahitaji ya kimwili yakiandamana na kufanya maombi ya nguvu kwa ajili yake. Kwa sio tu kwenda kumtazama, lakini pia na mahitaji nini? Ya kimwili. Kwa hiyo mtu anapokuwa kwenye mazingira hayo, kila mmoja wetu anajiongeza, sio mpaka itangaze. Maana mchango uwe ni utoto. Ukiona mtu anatangaza ni kwamba watu hawajui majukumu yao. Iwe tu ni sehemu ya kukumbushana. Kila mmoja anafahamu mtu anaumwa, mimi sina fedha, naweza nikaomba. Anajua moyoni mwako hauna nini cha kumpa, lakini unaweza kwenda ukapiga maombi na Mungu akafanya hivyo. Mmoja wetu katika kanisa anapofiwa, anapofukuzwa kazi, anapoibiwa vitu, Nyumbani na wezi, ni lazima kila mmoja wetu ahusike kumpa faraja mpaka mahitaji ya kimwili na kufanya maombi kwa ajili yake yenye nguvu. Amen. Mtu ameibiwa, amefukuzwa kazi, anapitia changamoto mbalimbali, ni jukumu letu kama kanisa kuendeleza kile ambacho Mungu anakuwa amekizungumza hapo. Mmoja wetu anapokuwa hana chumba cha kupanga au hana kazi, lazima liwe jambo linalohusu viungo vyote vya mwili. Vivyo hivyo upande wa furaha, mmoja wetu anapojifungua mtoto, anapooa au kuolewa, anapopandishwa cheo kazini, anapohamia nyumba yake mpya aliyoijenga au kupata mafanikio yote, inatubidi kufurahi wote pamoja naye na kumwonyesha furaha yetu kwa vitendo. Amen. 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 Yetu anapooa, kupandishwa cheo, kupandishwa kazi, onesha furaha. So, tutakoma. Hata salamu zinaisha. Tukajenga nyumba, jamani, sio furahi. Amen. Mtu kana uwanja, sio furahi. Siku kucha, Mungu ana upendeleo. Nimeomba sana, mbona mwenyewe hata kesho hata kilo chenyewe hana. Lakini kapata. Sio na moyo huo. Amen. Sio na moyo, furahi. Na mchungaji mara nyingi tukitembea, akifika sehemu akaona hapa kanisa, akasikia, watu wabarikiwe. Na muangalie kipindi hicho tunakaa sisi hatuna uwanja. Kuna pesa, Mungu, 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 Mungu awabariki. Amen. Bwana asifiwe sana. Tujifunze kuwaombea wengine wako kwenye shida. Mtu akifurahi, onyesha furaha. Jichanganye. Una fedha wakati mtu anafunga ndoa na nini, huna cha kusaidia, una nguvu zako. Toa nguvu zako. Amen. Unaweza ukaenda pale ukapika, ukafanya hiki, ukafanya hiki, na umechangia nguvu. Mwingine anaweza kufagia, anaweza kutoa fedha. Kila mmoja asimame kwa nafasi yake. Kwa nyumbani, upojenga nyumba, tufanye kwa vitendo na kumshukuru Mungu pamoja naye na kumwombea baraka na mafanikio zaidi. Ndio maana hata pia wakati wa ibada mtu akisimama hapa kumshukuru Mungu, anasimama kutoa sadaka ya shukrani, wengi sana inatakiwa usimame kuungana naye. Amen. Kuonesha shukrani kwa Mungu. Ndio maana wanaweka kapu, nani ambaye anaungana naye mtu huyu kumshukuru Mungu. Amen. Kwa unafurahi pamoja na yeye. Unasema huyu mtu ameshika, namshukuru Mungu, nilikuwa naumwa, Mungu amenisaidia. Anatoa sadaka, watu wamekaa kimya. Unaona, unawezaje kushukuru kama sina basi sina, lakini na chochote naenda kuungana naye kwenye sadaka ile. Mungu asante, maana umenitendea kanisa. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tujifunze kufanya hivyo katika Kristo. Kufanya hivyo ndio kuhurumiana na kupendana kama ndugu na kuchukuliana mizigo kama viungo vya mwili mmoja. Biblia inatuambia tuangalie Wagalatia 6:2. Tuangalie Wagalatia 6:2. Sikia kuchukuliana mizigo. Wagalatia 6:2.
Wagalatia 6:2.
Ndio.
Biblia imeandika, mchukuliane mizigo na kuitimiza hivyo sheria ya Kristo.
Ndio. Rudia tena.
Mchukuliane mizigo na kuitimiliza hivyo sheria ya Kristo.
Tusomee vizuri.
Tuchukuliane mizigo na kuitimiza hivyo sheria ya Kristo.
Sema tuchukuliane mizigo
Tuchukuliane mizigo na kuitimiza sheria ya
na kuitimiza sheria ya Kristo iliyosema upendano wa ndugu fanya nini?
Na udumu.
Halo. Halo. Iliyosema kuhurumiana na kupendana kama Ndio sheria ya Kristo anasema kuhurumiana na kusaidiana na kupendana kama ndugu, tubebeane mizigo.
ndugu.
Huko Kusaidiana, kubebeana mzigo. Ana mzigo, ana jambo limemlemea, yupo kwenye wakati mgumu. Sisi tusaidiane kubebeana mzigo, ndio kutimiza sheria ya Kristo iliyotuagiza upendano wa ndugu na udumu, iliyotuagiza tusaidiane, tupendane sisi kwa sisi. Watu watakuwa hii ndio imetuagiza hivyo. Kumbe tunapochukuliana mizigo ndio tunatimiza sheria ya Kristo. Ni wangapi wanaumia? Natamani kanisani kila mmoja, yani kila siku naulizia kazi. Akipata natamani kila mmoja awe na kazi kanisani. Unasikia huyo mtu anaulizia kwa watu huko. Bana, unasikia na vijana wangu pale bana. Hiki na hiki. Yaani unatamani kila mmoja, yani afurahi, ndio furaha. Tushughuliane mizigo. Natamani fulani ainuke, natamani fulani afanye hiki, huyu afanye huyu, unasikia furaha. Kama leo, oh, amenisanii Clara, ngoja arudi. Nimemwona nikakumbuka nataka nisahau. Amen. Haleluya. Binti zangu wamenifurahisha, wamefanya vizuri mtihani. Piga Yesu makofi. Kuna aliyefeli. Na leo nikaandaa zawadi. Sasa mmoja anakosa, nimemwambia aje. Anita yuko wapi? Hajarudi shule. Kati leo hajaambiwa na mama na habari njema ya mchungaji. Amen, amen. Bwana asifiwe sana. Anasema Biblia inasema pia kwamba yeye ambaye hana upendo wa ndugu ni kipofu, hawezi kuona vitu vilivyo mbali, na hana matunda, amesahau kutakaswa dhambi zake za zamani. Tuangalie Petro wa pili, andiko la muhimu sana hili. Pigia mstari maandiko hayo. Petro wa pili, waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 7 na wa 8. Waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 7 na wa 8. Sikia anavyosema.
Waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 7 na wa 8.
Sikia.
Biblia inasema, na katika utauwa wenu upendano wa ndugu, wa ndugu.
Upendano nini?
Na katika upendano wa ndugu upendo. Maana mambo hayo yakiwa kwenu na kujaa tele, yawafanya ninyi kuwa si wavivu wala si watu wasio na matunda, kwa kumjua Bwana wetu Yesu Kristo.
Sikia, Sikia,
Maana yeye asiyekuwa na hayo ni kipofu, kipofu, hawezi kuona vitu vilivyo mbali, amesahau kule kutakaswa dhambi zake za zamani.
Ni nani? Shika, umesoma andiko hili ukalirudia ukalitafakari. Asiyekuwa na upendo wa ndugu huyu haoni mbali. Ukimwona mtu analia njaa hapa, alafu hujui kesho yake, unapomsaidia mwanashida hujui kesho yake. Mtu anayeona mbali msaidie kila mmoja. Haleluya. Leo na furaha mabinti zangu wamemaliza la saba, wamefaulu waenda form 1. Nikasema leo nawapa zawadi, wale chipsi na kuku na soda. Kwa sababu naona kesho huyu atakuwa daktari. Amen. Kesho huyu atakuwa mwanasheria. Kesho hawa ndio tuna mainjinia wetu hawa. Amen. Kwa tunafurahi pamoja. Tunatukuzwa pamoja. Wakati wao wanafurahi, sisi tunafurahi kama kanisa. Maana katikati yetu wenzetu wametimiza, wamefaulu mitihani yao. Anasema yeye asiyekuwa nayo haoni, ni kipofu, anaona. Hajui kesho ya mtu, anayeona mbali ya mdharau mtu. Haleluya. Maana maisha ya mtu yako kwa Mungu. Haujui kesho ya mtu, lakini anayekudharau leo usimchukie, yeye ni kipofu. Mwambie wewe ni kipofu, hauoni mbali. Ungekuwa unaona mbali, ukajua kesho yangu, usingenidharau leo, usingenidharau leo. Lakini kwa sababu wewe ni kipofu, ndio maana unanidharau napotembea kwa mguu, ndio maana unanidharau napo hivi. Lakini yule ambaye macho kuona mbali, ukimjua Mungu niliye naye, ukijua ninakokwenda, ukijua kuna siku mimi nitakuingiza mbinguni, ukijua kuna siku Yesu atasema mwanangu Dolini, njoo, njoo kae hapa nini, nilikuwa na njaa Vipofu. Anasema wamesahau kutakaswa dhambi zao za zamani. Hujui Mungu amelipa deni gani wewe kuwa hapo ulipo. Umesahau ulikotoka. Umesahau. Hata anale kiporo. Kiporo. Ana ugali kiporo unakatakata. Babu yangu alinifundisha kijijini kutoka kulima ugali wa jana na upiga kwenye moto. Unaweka kwenye moto kwenye mkaa. Unababuka, unakuwa na magandaganda yale. Unaweka pale chai ya hii ndio mboga, chai ya rangi, chai ya maziwa, ugali unakata huku na mboga, maisha yanaenda. Mjini hapa mnatupa. Halo. Halo. Umesahau ule kutakasa dhambi zako za zamani, umesahau muda ambao ulikuwa unatembea peku peku. Wakati fulani tumetoka Bukoba tukahamia Mbeya. Sasa mimi sijawahi tembea kwa miguu. Baba yuko mbali, katuacha tukuye kauli zao, umerudi Bukoba, sisi tumerudi kijijini. Darasa la 4. Sasa na tulikuwa tunaenda ilikuwa ni njia ya mawe mawe. Mungu wangu. Wenzangu wanatembea lakini mimi napita kwenye majani. Nikikaa huko napita huko, watu wanacheka, hamna mama. Miguu sijazoea kutembea kwa miguu. Wavijijini haya hebu yani anapita mle utafika tapita. Ili kutoka hapa kama Afrikani ndio kuna shule. Sasa unapita barabarani. Unapita huku huku kwenye majani mengi, manyasi, unauliza ukini barabarani hivi, lakini wengine yani baba anakimbia tu. Sasa leo hii umepata, unasahau kutakasa ulikotoka. Kabla hujamdharau mtu, kumbuka ulikotoka. Bwana asifiwe sana. Nimependa sana ile andiko, nikasema Mungu, hivi andiko hili mbona nimelisoma leo? Anasema huyu haoni mbali, ni kipofu, asiyekuwa na upendo. Hebu turudie hilo andiko tena. Si kama umelipigia mstari, si kama kuna kitu umekiona hapo, si kuna kitu umekiona hapo. Hebu rudia tena mama.
Waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 7 na wa 8.
Na wa 9.
Na katika utauwa wenu
Na unaona utauwa, katika utauwa wenu, yani huo utauwa wenu, utakatifu wenu huo, katika utakatifu wenu upendano wa nini?
upendano wa ndugu, wa ndugu.
Wa ndugu,
Na katika upendano wa ndugu upendo.
Ndio. Upendo.
Maana mambo hayo yakiwa kwenu na kujaa tele,
Haya mambo yakiwa kwetu na kujaa tele,
yatufanya sisi kwa sisi, yatufanya sisi kuwa si wavivu,
yatufanya sisi kuwa si wavivu
wala si watu wasio na matunda.
wala si watu wasio na nini?
Na matunda.
Na matunda. Kumbe haya yanasababisha matunda. Ili upate matunda mbele za Kristo, upate taji, lazima ufanye haya. Watu wasio na matunda,
Maana yeye asiyekuwa na hayo ni kipofu.
Maana asiyekuwa na hayo ni nini? Ni kipofu.
Kipofu. Hawezi kuona vitu vilivyo mbali.
Hawezi kuona vitu vilivyo mbali.
Amesahau kule kutakaswa dhambi zake za zamani.
Amesahau kule kutakaswa dhambi zake za zamani. Haya mambo yakijaa kwetu, tutakuwa na matunda kanisa. Watu wanatafuta upendo, tuoneshe upendo. Tukae kanisa ambalo tunashikamanishwa. Tuyahubiri haya kwa wamama, tuyahubiri haya kwa vijana, tuyahubiri haya kwa watoto, tuyahubiri haya kwa kanisa. Haya mambo yawepo kwetu, yajae tele. Upendano wa ndugu, kuhurumiana, kubebeana mizigo, kusaidiana, kufurahi pamoja, yakijaa kwetu hatukosi kuwa na matunda. Hakuna manunguniko.
Yesu tusaidie. Biblia imesema yeye ambaye hana upendano wa ndugu ni kipofu, hawezi kuona vitu vilivyo mbali, na hana matunda, amesahau kutakaswa dhambi zake za zamani. Pasipo Yesu kutupenda tungali wenye dhambi, tungekuwa wapi leo? Fikiri tu hivi. Yesu kutupenda tungali wenye dhambi, hivi mimi ningekuwa wapi Josia? Sasa hivi kweli ningekuwa bado niko hai? Unajua tarehe 12 mwezi wa 12 mwaka huu, tena mkumbuke katibu, umesikia tarehe msije nikasahau. Natimiza miaka 25 ya wokovu wangu. Na mchungaji, iandike. Tarehe ngapi? Tarehe 12 mwezi wa 12. Nimekumbuka leo. Si nilikuwa nawaza nini? Tarehe 12 mwezi wa 12 mwaka 2024 natimiza miaka 25 ya wokovu wangu. Hivi mimi nasema leo ningekuwepo mimi, yule Josia yule, mnywa pombe yule. Eh? Alafu leo unasahau kule kutakaswa dhambi zako, ambaye hatukustahili kuitwa wana wa Mungu. Leo unasema unahubiria dunia, haleluya. Nasema unahubiria watakatifu wa Mungu, haleluya. Tumesahau. Kama Mungu asingetupenda leo tungekuwa wapi? Jipigie tu mahesabu wewe. Bila huyu Yesu Kristo. Hata mama huyu. Mama Musa. Bila Yesu. Leo ungekuwa wapi? Nifikirie tu wewe mwenzangu. Sijui Mungu amekutoa wapi. Kwa sababu hiyo sisi nasi inatupasa kupendana kama yeye alivyo nini? Jambo lile aliyotaka, jambo lile unalotaka kutendewa wewe na kuona kuwa ni upendo, lifanye wewe kwanza kwa mwingine. Andika pointi hiyo. Jambo lile unalotaka kutendewa wewe na kuona kuwa ni upendo. Yaani ukifanyiwa hivyo, mume wangu ananipenda, mke wangu ananipenda, baba yangu ananipenda. Yaani ile jambo ambalo wewe unataka kutendewa na unaliona mtu akifanya hivyo amefanya kama ni upendo, si ndio? Sasa anza wewe kulifanya kwa wengine. Anza kuwafanyia wengine. Ile ambalo wewe unafikiria haikufanyia mume wako, mke wako, baba yako, dada yako, kwamba utaona kwamba ndio upendo. Nisema mzuri. Ndio jambo lile. Anza kufanya. Anza kuwafanyia watu wewe. Mama Neema. Lile ambalo nafikiri wewe, lile ambalo akifanya Baba Neema kwamba hili ni upendo, ili ananijali. Sasa wewe anza kulifanya kwa Baba Neema mara 10. Naongea na mtu hapo. Sio mimi. Mathayo 7:12. Jambo lile unalotaka kutendewa wewe na kuona kama ni upendo, lifanye wewe kwanza kwa wengine. Wafanyie watu vile ambavyo watu unaona wanafurahi ukifanyiwa, anza na wewe kuwafanya wafurahi unapofanyiwa wewe.
Amina.
Ehe.
Mathayo sura ya 7 mstari wa 12.
Sikia.
Basi yoyote tuyatakayo tutendewe na watu, nasi tuwatendee vivyo hivyo. Maana hiyo ndiyo torati na manabii.
Sikia. Nani anasema?
Yesu.
Anasemeje? Rudia tena. Sikia.
Basi yoyote tutakayo tutendewe na watu,
Basi yoyote tutakayo tutendewe na nini?
Na watu, nasi tuwatendee vivyo hivyo.
Na watu, ehe. Nasi tuwatendee vivyo hivyo. Ehe.
Maana hiyo ndiyo torati na manabii.
Maana hiyo ndiyo torati na nini? Yale ambayo tunafikiri watu watutendee, watufanyie, Yesu anasema na sisi tuwatendee watu vivyo hivyo.
Vile ambavyo ulisikia furaha wakati umechoka kwenda daladala, akasema mtu ukakaa wewe ukafurahi. Hivyo hivyo ukikaa kwenye daladala, ukimwona mwingine amechoka, mwambie mpendwa, njoo ukae. Hata kama ni mdogo kwako, mwambie naona umechoka mama, njoo ukae, mimi nisimame. Unasikia umesimama kwenye daladala, yani mpaka miguu inagongana hivi, afu mtu anasema njoo ukae, anasimama unakaa, unaisikiaje? Hapo unafundisha kwamba hivi unatakiwa ufanyie watu, sio useme asante, asante. Lini wewe akakwambia asante? Isaya, unasikia? Yale Yesu anasema yale unayotaka watu wengine wakutendee wewe mama, wakutendee wewe baba, wewe kaka, nyumbani kwako, vile unavyotaka, unavyoona watu wanakusifia na wewe wasifie wengine, unavyoona watu wanafanya unafurahi, na wewe hivyo hivyo wafanyie wengine. Ndio Torati na manabii, hakuna sheria. Huo ndio Ukristo, huo ndio wokovu. Naongea na wachungaji, kama ambavyo unahamasisha watu kuchangia gari yako. Mzee mmoja alifukuzwa kwa sababu alikataa. Sasa mchungaji, sasa hivi hatuhitaji gari, kanisa bado hivi. Ananipinga. Fukuza. Kafukuza kanisa kwa sababu anapingana. Ameleta tu hoja, si kama anapinga, tutanunua gari, lakini wakati sio kununua nini? Kuna jambo la muhimu tufanye. Kaonekana kama ambavyo unahimiza nataka mninunulie gari, mtumishi wa Mungu gari, unavyohimiza hivyo hivyo, umehimiza mara ngapi kuwanunulia wengine? Mbona hatuoni nguvu ya kuwahimiza kuwajengea ambao hawana nyumba? Mbona hatuoni nguvu ya kuwahimiza kwamba tununue gari la askofu? Juzi mmoja akaniambia, mchungaji mmoja akasema, mchungaji, yaani kwenye jimbo letu, sema jimbo, tumesisitiza tununue gari la askofu wa nini? Wa jimbo. Wakati huo kuna wachungaji wako mle hawana viwanja, hawana mabati, wana chini ya mti, hawawazi hayo. Tununue gari la askofu wa nini? Hahamasishi watu wachange, kama nguvu ile unaotumia kuhamasisha watu wa kununulia gari la askofu wa jimbo, si askofu wa kata, si wa nini. Kwa nini hauhimizi kukununua mabati kwa makanisa ambao wanasali chini ya mti? Na ikionekana kuna mchungaji anapinga, huyo atafanyiwa figisu atolewe. Nguvu ile ile. Ongea na mtu hapa. Yesu anaongea na mtu hapa. Kuna mtu inaingia moyoni mwako. Mungu anazungumza na roho. Yesu anasema na kanisa lake. Yesu anasema na watu wake. Ukiwa miongoni mwa wale wanaolalamika, wanalalamikia upendo kwa kufanya ufanyiwe wema wewe tu. Narudia, andika point. Ukiwa miongoni, sema nikiwa miongoni mwa wale wanaolalamikia upendo kwa kutaka nifanyiwe mema mimi mwenyewe tu.
Nikiwa miongoni mwa wale wanaolalamikia kwa kutaka nifanyiwe mema mimi wewe tu,
Mbona anasema katibu peke yake? Basi ujue wewe ndiye chanzo cha kuvuruga upendo.
basi ujue mimi ndiye chanzo cha kuvuruga upendo.
Narudia. Isaya hajasikia, nataka nirudie tena. Alafu kama unaandika uandike. Ukiwa miongoni mwa wale wanaolalamikia upendo kwa kutaka ufanyiwe mema wewe tu, basi ujue wewe ndiye chanzo cha kuvuruga upendo. Kwa sababu unataka ufanyiwe wewe tu, wakati wewe hujawafanyia wengine. Kwa anayevuruga upendo kumbe ni wewe. Mkristo hapaswi kuwa na ulimi wa kulaumu na kukosoa wenzake wakati wote. Mkristo hapaswi kuwa na ulimi wa kulaumu na kukosoa wengine wakati wote. Bwana asifiwe sana. Kwa mtu wa kubariki.
Kama umeona hujafanyia, sema unaona umesahau. Amen. Usilaumu, wabariki watu, omba. Mungu ana njia nyingine ya kufanya. Bwana asifiwe sana. Mtu mmoja akaniambia, mchungaji, kanisa hili mimi nasema kuhubiri, yaani hapa nakwambia baba, unajua ukifika mgeni watu wanaenda kutoa mahitaji. Yaani hawana upendo kabisa. Mchungaji wa hapa hana upendo. Akasema sawa kabisa hana. Wewe unao? Hey, basi mfundishe. Si hana, mfundishe upendo. Amen. Kama hawana upendo, wewe unaujua upendo, wafundishe watu upendo. Mfundishe wa mchungaji upendo. Mfundishe mchungaji upendo. Ikiwa umeona hana upendo, wewe mwenye upendo tufundishe upendo. Umeona wazee wa kanisa hawana upendo, wafundishe upendo, waoneshe upendo ulivyo kwa matendo, watajifunza. Amen. Waoneshe washirika, waoneshe wamama, waoneshe vijana, waoneshe watoto upendo. Tuoneshane upendo. Upendo unafundishwa kwa matendo. Utamfundisha, anaenda si mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mme wako, mke wako, wafundishe ili ajue upendo uko hivi. Wafundishe, waoneshe kwa matendo. Upendo haulaumu na kupenda kukosoa tu. Kwa muda mrefu zaidi, kila aliye na upendo katika mazungumzo yake atayatafakari mema ya mwenzie na yale yaliyo mazuri na ya staa na ya kupendeza na ya sifa njema. Haleluya! Aliye na upendo muda wote utafakari yaliyo mazuri kwa mtu, yale yaliyo mema, ya staa, ya kupendeza kwa mtu. Tumalizie andiko la mwisho. Tuangalie Wafilipi 4, sio la mwisho, tumalizia mwisho la mwisho. Wafilipi 4:8. Nini ambacho nataka utafakari? Tafakari mema kwa mwenzako, kwa yale yaliyo mazuri, ya staa, ya kupendeza, ya sifa njema. Hebu sikia. Sikia.
Wafilipi 4:8.
Wafilipi 4:8.
Hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli,
Hatimaye ndugu zangu, sikia, mambo yote yaliyo ya
ya kweli, kweli, yoyote yaliyo ya staha,
yoyote yaliyo ya staa. Staa maana yake ni, sikia. Staa maana yake ni kustiri. Yoyote yaliyo ya kusitiri, kama yako mambo ya kustiri, kumstiri mtu, kustiri kundi, kustiri familia, yoyote yaliyo mema na ya staa ya kustiri,
yoyote yaliyo ya haki,
Yoyote yaliyo ya haki,
yoyote yaliyo safi,
Yoyote yaliyo safi,
yoyote yenye kupendeza,
Yoyote yenye kupendeza,
yoyote yenye sifa njema,
Yoyote yenye sifa njema,
ukiwapo wema wowote,
Ukiwapo wema wowote,
ikiwapo sifa nzuri yoyote,
ikiwapo sifa nzuri yoyote, yatafakarini haya.
yatafakarini hayo.
Jamani, umesikia mambo ya kutafakari? Sasa mgeukie mwenzangu, unatafakari yapi? Kaa, tafakari. Siku watu wamelala, tafakari. Umesema tafakari yapi? Umeona mambo ya kutafakari? Kuna mtu amekuuzi, lakini sasa tafakari mambo ya star, mambo mazuri. Hivi nimfanyie nini baba? Hivi nimfanyie nini yule? Sio simsalimii, simpiki, sipokei simu yake, piga. Mapema kacheka. Bwana asifiwe sana. Eti angapi? Anasema utafakari nini? Yaliyo mema. Amen. Yaliyo ya staa, yenye kupendeza. Ikiwapo sifa nzuri yoyote ambayo unataka kumpa mtu, tafakari, hivi nimpe sifa gani? Sio jicho lenyewe jizi, hivi jizi ni sifa nzuri.
Unapoongea jambo baya, sio utafakari. Tafakari sifa nzuri ambayo naweza nikaisema kwa mchungaji. Sio watu kutafuta mabaya, tumesahau kutafuta mema. Hebu rudia nyumbani Wafilipi 4:9 ujue nini cha kutafakari kwenye maisha yako. Bwana asifiwe sana. Naongea na mtu hapa, naongea na kanisa, naongea na watu. Mungu amekuja kusema na sisi. Mungu amekuja kuzungumza na kanisa lake. Nimalizie, kila aliye na upendo wa ndugu imempasa pia kutafuta kuwa na amani na watu wote wakati wote. Narudia tena la mwisho, kila aliye na upendo kwa ndugu imenipasa pia kutafuta kuwa na amani na watu wote wakati wote. Waebrania 12:14. Ikiwa mwenzio anakupita kila siku bila kukusalimia, kumwonyesha upendo na kutafuta amani, wewe ndiye unayepaswa kumsalimia kwanza. Usingoje tu kumlaumu na kumkosoa kwa kusema fulani hana upendo. Kufanya hivyo kutaleta faraka badala ya kudumisha upendo. Tafuteni kwa bidii wana nini na nini na huo ambao hapana mtu atakayemwona Mungu asipokuwa umeona fulani akusalimii, sio kusema Mama mmoja anasema ukijua vya hapa, huo ni msemo wa kishetani.
Bwana amani na watu wote, utakatifu na
Amen. Kiona Isaya akusalimii, tunatafuta amani kwa bidii. Sio msemaji anafanya shika mtumishi wa Mungu. Haleluya. Unaona mtumishi wa Mungu. Leo tukale kitimoto mpendwa. Leo natamani tutoke wote. Kamata mkono. Si hataki unaitafuta amani wewe. Sio akinuna ona nuna ndugu yangu, ugomvi uondoke hapo nyumbani. Umesahau andiko. Anasemaje? Ukishinda ubaya kwa wema, ubaya kwa nini? Au ondoa? Siri ya kuondoa ubaya ni kushinda ubaya kwa nini? Ubaya kwa nini? Ukitaka ubaya uondoke kwenye familia na mtu, yaani mtu yote ambaye mna ugomvi naye, mna ubaya naye, ukitaka ubaya ule uishe, unaushinda kwa wema. Basi ndio dawa. Sema dawa. Sema dawa. Sema dawa. Sio kufunga. Hebu mkosea mtu nikafunga sasa. Hakuna haja ya kufunga. Tafuta ushinde ubaya kwa Mithali 23:17, 17:23 anasema ukishindwa na ubaya, ubaya hautaondoka nyumbani mwako. Warumi 12:21 anasema usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa nini?
kwa wema.
Kwa hiyo ubaya unashindwa kwa wema. Ndio siri, ndio Biblia. Unajua watu hatufuati neno, wanataka kufuata akili yako. Kwa hiyo mtu akusalimii, wewe nenda kamsalimie. Alikunyima jana kibiriti, kamnunulie box nzima ya kibiriti la 500 10 vyote mpelekee. Sio yeye. Nilijua tu utakuja. Ulivyoninyima jana. Kumbe na wewe unaishiwaga. Sasa umeondoka na hayo, sasa yeye ndo anaenda kujaza sasa. Sasa hapo ndo inakuwa ni nipe nikupe, nipe nikupe. Hatusemi, tunamfundisha kwa matendo. Haleluya. Usishindwe na ubaya. Kumbe ubaya huwashinda wengi. Amen. Usiangushwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema. Hili ni neno la Bwana katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Inamisha kichwa chako dakika mbili useme kitu kwa Mungu. Sijui Mungu amesema na wewe eneo gani. Najua kuna mahali Mungu amezungumza na wewe. Sikupanga kabisa kuzungumza neno hili leo. Nimekuja jioni saa 10.
Nafikiri nilizungumza na mtu mmoja asimame leo. Mungu amezungumza na kanisa. Kuna nafsi Mungu ameongea naye leo. Kuna nafsi Mungu amesema na wewe leo. Usipuuze andiko hili. Usipuuze neno hili. Ni sauti ya Mungu wa mbinguni. Karamo shetereme Mwokozi. Ndio torati na manabii. Tubebeane mizigo ni kutimiza sheria na manabii. Ndio umetupa agizo kwamba upendano wa ndugu na udumu. Udumu manake uendelee mpaka utakapokuja, e Bwana, ulikute kanisa lako tunapendana. Ndani yetu kusiweko magomvi, matengano, mashindano. Yanatoka wapi? Ni kwa yule muovu. Ndio upanda mawazo mabaya mioyoni, ndio upanda chuki, ndio upanda magomvi na visasi. Lakini unasema ikiwako mema yote, ikiwako star, ikiwako uzuri, tutafakari hayo. Roho Mtakatifu nakusihi, neno hili likawe alama kwenye mioyo yetu, likaondoe uadui, likaondoe chochote ambacho hakikupi utukufu. Kumbe tukishinda ubaya, ubaya tunaushinda kwa wema. Karabo shetereme. Saidie mama huyu Bwana, saidie baba huyu Bwana, saidie kanisa lako katika jina la Yesu.